Karibu. Habari kubwa ambayo imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kuonekana kwa video ambayo iliweza kumuonyesha aliyekuwa mtangazaji wa zamani wa BBC Swahili kutokea huko London ambaye kwa sasa ameweza kuhamishia makazi yake hapa Tanzania, Salim Kikeke, kuweza kuonekana humo ndani ya studio za Crown kuweza kuzua mijadala mbalimbali na taharuki kubwa kwa mashabiki kuonekana kwamba yeye ndiye huenda akawa mmiliki halisi wa media hiyo ya Crown ambayo iliweza kutambulishwa siku za hivi karibuni na kusemekana kwamba media hiyo ni Alikiba kuweza kuitambulisha katika mitandao ya kijamii na mashabiki kuweza kufahamu. Sasa leo video hii imeweza kuzua taharuki kubwa kuonekana kwa Salim Kikeke akiwa humo ndani ya studio akiwa anakagua baadhi ya vifaa pamoja na mwonekano wa studio ukionyesha mbele ya mashabiki kwamba tayari umeshakamilika 100% na tayari wanasubiri tu kuanza kurushwa kwa matangazo rasmi kuweza kusikika maeneo mbalimbali. Media hiyo ya Crown ambayo inasemekana kwamba huenda ikawa ndiyo mmiliki halisi wa media hiyo, huyo Salim Kikeke kuweza kuonekana humo ndani ya media hiyo akiwa anafanya ukaguzi mbalimbali na kuweza kuzua taharuki kubwa siku ya leo katika mitandao ya kijamii na mashabiki kuweza kumjia juu Alikiba kutokana na yale ambayo aliweza kuyasema kwamba media hiyo ni ya kwake, na za ndani kabisa inasemekana kwamba media hiyo ni ya Salim Kikeke, ametumia tu kimvuli cha Alikiba kuweza kujikinga. Na hii ni baada tu ya Alikiba kuweza kukumbuka vibaya siri kuweza kufichuka kwamba media hiyo sio ya kwake bali ni ya Salim Kikeke, na Salim Kikeke ameweza kutumia kimvuli cha Alikiba na Alikiba aliweza kuitambulisha kwa mbwembwe nyingi sana mbele ya mashabiki katika mitandao ya kijamii kwamba anafungua media yake itayoitwa Crown Media na kuweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kuleta tishio kwa media zingine za hapa Bongo. Sasa leo ameweza kumbuka baada ya kuweza kuonekana katika moja ya video ambayo imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Salim Kikeke akiwa humo ndani ya media akiwa anafanya ukaguzi mbalimbali na kuweza kuzua mijadala mbalimbali na kusemekana kwamba huenda media hiyo ni ya mmiliki mwenyewe halisi ni huyo Salim Kikeke ambaye alikuwa akikagua humo ndani muonekano wa media hiyo ambayo inaitwa Crown Media na Alikiba kuweza kukumbuka vibaya. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza haya rasmi media ambayo iliweza kutambulishwa siku za hivi karibuni na msanii Alikiba. Hatimaye mmiliki halisi tumemfahamu ni Salim Kikeke, ndiye mmiliki halisi wa media hii ya Crown ambayo hivi karibuni itaanza kurusha matangazo yake maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.